Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu kwamba siku nyingine tena tunapata nafasi ya mimi na wewe kuweza kukaa na kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya ufalme wa Mungu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna nafasi ya makosa katika kutafsiri kwa sababu yuko Roho Mtakatifu atufundishaye na atufunuliaye yote. Na ninamshukuru sana Mungu kwamba hivi kila siku, kila wakati anatufunulia maarifa ya mapenzi yake katika hekima zote na ufunuo wa rohoni. Mungu akubariki sana, nikukaribishe uweze kunifuatilia kuanzia sehemu hii ya kwanza au siku hii ya kwanza mpaka tutakapokuwa tunamaliza, ambapo tunatarajia kumaliza katika ile siku ya nne. Usiache kufuatilia ili uweze kuelewa zaidi na zaidi na zaidi, ili uweze kupata ufahamu. Unajua, unapopata maarifa ndipo ambavyo jinsi unavyozidi kukua na kuongezeka. Hakuna kukua na kuongezeka kama huna maarifa, na maarifa yenyewe yasiwe maarifa tu, bali yawe ni maarifa ya mapenzi ya Mungu, ndio ambayo yanakuwezesha kukua kiimani, kukua kiroho, hata kukua kimaisha. Manake jinsi unavyozidi kumfahamu Mungu na ndivyo jinsi ambavyo unazidi kufanikiwa katika maisha yako ya rohoni na maisha yako ya mwilini pia. Basi nikukaribishe sana na usiwe mchoyo. Mwambie mwingine, mtaarifu na mwingine na mwingine, endelea kushare hizi video kwa watu wengine na wengine ili na wao waweze kujifunza. Lakini pia hata wewe katika maongezi haya, kile unachokidaka basi usikae nacho mwenyewe, bali mfundishe na mwingine na mwingine, kila unayekutana naye, ili naye aweze kupata ufahamu na aweze kukua kiroho na aweze kutoka katika hali ya utoto ili aweze kuwa mtu mzima sasa katika masuala ya kiroho. Ingawa kila mmoja anafahamu kwa sehemu, mimi nafahamu kwa sehemu, nahisi na wewe unafahamu kwa sehemu, na mwingine anafahamu kwa sehemu. Vinapounganishwa vile ndipo tunapopata kitu kimoja. Kwa maana hiyo, hiki utakachojifunza hapa basi usijibweteke tu, bali kila maandiko ambayo tunapita, maana yake tutazungumza katika kupita kwenye maandiko mengi mengi. Kila maandiko na wewe jaribu kufuatilia na kujifunza, kama jinsi neno linavyosema kwamba hivi tuwe wachunguzi. Unaona, yani uwe ni mtu wa kuchunguza maandiko ili uweze kuelewa na Roho Mtakatifu aweze kuongea na wewe binafsi, kwa sababu katika kuchunguza na kutafakari maandiko kwa kina ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anazidi kujifunua na kulifunua lile ambalo unajifunza katika hali ya upana na uwazi, na katika hali yako wewe jinsi ambavyo ulivyo, akili zako pamoja na mawazo yako na fahamu zako na mazingira ulio nayo. Basi kabla tujaendelea na mazungumzo yetu siku ya leo, hebu funga macho tuweze kumwomba Bwana ili tumkaribishe Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika mazungumzo haya, na katika wewe unapokuwa unasikia Roho Mtakatifu azidi kukufunulia. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mfalme, asante kwa ajili ya wakati mwingine tena ambao tunakutana na ndugu zangu kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na nguvu na uweza wako ndani yetu. Mungu uliye mfalme, ninakukaribisha uwe katikati yetu. Fungua fahamu zetu na tufunulie maandiko ili Mungu uliye mtakatifu tukapate kuyaelewa maandiko, tukapate kukusikia mara mbili katika masikio yetu ya rohoni na masikio yetu ya mwilini pia. Tuwezeshe kuyatendea kazi yale yote ambayo tunajifunza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Roho Mtakatifu njoo uwe katikati yetu. Utufunulie yote na kutufundisha yote. Utusaidie katika kujifunza kwetu na kuzungumza kwetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na kila roho zozote za mpinga Kristo na kila nguvu za muovu ambazo zinafunga fahamu zetu na akili zetu ili tusiweze kuelewa. Ninazipinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bali tunajifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Damu yako ikaweze kutusaidia ili tuweze kuelewa katika kila jambo ambalo unasema nasi. Roho Mtakatifu kaseme na kila mmoja wetu kwa namna tofauti tofauti ambayo unaikusudia. Katufunulia na kutuwezesha kudaka yale ambayo umetukusudia tuyadake katika mazungumzo haya, yakatujenge na kukua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu zako zikadhihirike katika maombezi na katika kusikiliza na katika kutendea kazi. Ukalidhihirishe neno lako na kulithibitisha sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Basi katika mazungumzo ambayo tutayaanza siku ya leo, ambapo siku ya leo ni siku ya kwanza ya mazungumzo haya, tutakuwa tunazungumzia zaidi kuhusiana na nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Nguvu ya Mungu ndani ya mtu, ambapo tutakuwa tunaangalia zaidi nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu.
namna jinsi ambavyo inaweza kutenda kazi na namna jinsi ambavyo ilivyo na namna jinsi ambavyo iko ndani yetu na jinsi ilivyoingia ndani yetu, yaani tumeipokeaje pokeaje, ndicho ambacho tutakuwa tunazungumza na kuiangalia zaidi. Na je, nguvu ya Mungu kuingia ndani yako imekubadilisha na umekuwa kiumbe cha namna gani? Vyote hivyo tutavizungumza katika mfululizo wa mazungumzo haya ambayo ni mfululizo wa siku 4 kama jinsi ambavyo nimesema hapo mwanzo. Kwa hiyo ili uweze kuelewa zaidi, ninakushauri tu kwamba jaribu kufuatilia kuanzia hii siku ya kwanza mpaka ile siku ya mwisho tutakapokuwa tunamalizia. Lakini pia endelea kufuatilia sehemu yoyote ambako utajisikia kwamba uko comfortable nayo kufuatilia. YouTube fuatilia. Instagram, ingawa Instagram ninarusha vipande vidogo vidogo ambavyo kwa uhalisia huwezi ukavielewa vizuri, huwezi ukapata kitu kizima. Lakini nakushauri fuatilia YouTube pamoja na hapa Facebook katika peji yangu hii ya Madam Carolyne Ministries. Lakini kule YouTube utaipata kwa Madam Carolyne, Mwalimu na Muhubiri wa neno la Mungu. Kwa hiyo fuatilia kokote ambako utakuwa comfortable, ambako utaweza kuelewa zaidi. Mungu akubariki sana. Kama jinsi ambavyo nimesema kwamba tunazungumzia habari ya nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Mungu ambaye tunamzungumzia hapa Mungu ambaye tunamzungumzia ni Mungu yule Mungu muumba mbingu na nchi. Ni Mungu yule aliyetuumba sisi wanadamu. Ni Mungu yule yule ambaye alionyesha pendo lake kwetu kwa kumtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Akaja hapa ulimwenguni akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Ni Mungu huyo huyo ambaye aliwatoa wana wa Israeli kutoka kule Misri katika utumwa na kuwapeleka Kanaani. Ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wetu. Ndio huyo Mungu ambaye tunamzungumzia, Mungu aliye baba yetu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, Mungu aliye Mungu wa miungu yote, aliye mfalme wa mafalme, aliye Bwana wa mabwana, Mungu yule ambaye jina lake ni jina kuu kuliko majina yote. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamzungumzia. Tunazungumzia nguvu yake, na hiyo nguvu yake jinsi ilivyo ndani yetu ndicho ambacho tunazungumzia. Hatumzungumzii Mungu mwingine, hatuzungumzii miungu mingine, hatumzungumzii Mungu ambaye ni sanamu au Mungu ambaye ni kitu, Mungu ambaye ni mti, Mungu ambaye ni jiwe, Mungu ambaye ni kitu chochote, Mungu ambaye ni jua, mwezi. Hatumzungumzii huyo Mungu. Hatumzungumzii Mungu yule asiyejibu. Tunamzungumzia Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliye hai. Ndio ambaye tunamzungumzia. Lakini tunapozungumzia nguvu ya Mungu ndani ya mtu, tunazungumzia uweza wa huyu Mungu ndani ya mtu jinsi ulivyo. Tukizungumzia nguvu ya Mungu ndani ya mtu, tunazungumzia uweza wa Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu ambaye ni baba yetu, uweza wake jinsi ulivyo ndani yetu. Okay. Mazungumzo yetu tutasimamia maandiko katika Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Mazungumzo yetu tutasimamia katika Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11a, ambapo yanasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tunaona vitu viwili, tunamuona Bwana na tunaona nguvu zake. Hivyo ni vitu viwili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaweza ukamtaka Bwana aweko ndani yako, awe ndani ya maisha yako, lakini usizitake nguvu zake. Nafikiri hiyo tunaiona sana kwa watu wengi. Unaona? Lakini pia unaweza ukazitaka nguvu zake, lakini Bwana humtaki. Na hilo pia tunaliona sana kwenye maisha yetu. Tunaona mtu anataka kuponywa, mtu anataka kufanikiwa, mtu anataka kutolewa kutoka sehemu moja kimafanikio kwenda sehemu nyingine. Mtu anataka apate kibali cha namna fulani kutoka kwa Mungu, lakini yeye hamtaki. Hamtaki awe Bwana kwenye maisha yake. Hamtaki aingie ndani yake. Hataki awe naye katika maisha yake. Hataki aingie kwenye mfumo ule wa Bwana. Unaona? Hiyo tunaiona sana. Kwa maana hiyo nini? Ni kwamba unaweza ukawa na Bwana Yesu ndani yako, lakini nguvu zake usizitake. Yaani nguvu zake zisionekane kwako, nguvu zake zisijidhihirishe kwako. Na hiyo tunaiona sana, watu tunaomba sana lakini hatuoni majibu. Tunaombea wagonjwa lakini wagonjwa hawapati uponyaji. Na ndio maana saa nyingine tunaye Bwana ndani yetu lakini tunakimbia, tunapaparuka huku na huku tukitafuta nini? Tunatafuta uponyaji.
Unaona, yote haya ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba tumemtaka Bwana lakini nguvu zake hatuzitaki. Kwa sababu kuzitaka nguvu zake ni pamoja na kuzipokea ndani yako na kuzitambua zipo na kuziamini. Unaona? Lakini pia unaweza ukawa na nguvu zake lakini yeye humtaki. Hiyo inawezekana kabisa. Jinsi tutakavyozidi kuendelea kuongea utaona ni namna gani. Okay, hebu basi tuangalie katika ile Waefeso. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, neno linasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba na kutuweka wazi kuwa ndani yetu iko nguvu, na hiyo nguvu sio nguvu ya kawaida, bali ni nguvu inayoweza kutenda mambo ya ajabu mno. Unaona, inayoweza kutenda mambo ya ajabu mno kuliko hata jinsi tunavyoomba au kuliko jinsi tunavyowaza. Maanake inaweza kutenda vitu vya ziada, vitu vya zaidi ya jinsi tunavyoomba na kuwaza. Unaona, na kuwaza. Wewe unawaza nini? Unawaza kitu fulani hakiwezekani, basi ndani yako iko nguvu ambayo inafanya hicho kitu kiwezekane. Ndani yako iko nguvu ambayo inaweza kufanya mambo ya ajabu ambayo akili zako za kibinadamu yanagoma. Unaona, akili zako za kibinadamu zinagoma. Kwa maana hiyo ndani yako iko nguvu ya ajabu. Ndivyo maandiko yanatuweka wazi kwamba ndani ya mtu iko nguvu ya ajabu ambayo inaweza ikatenda mambo ya zaidi ya jinsi unavyowaza, zaidi ya jinsi unavyoomba. Unaona, yani zaidi ya nje ya kile unachokijua. Umeona? Lakini angalia pia Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Maandiko yanasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Anasema kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Anasema ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Unaona? Jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Hapa ameongeza. Pale amesema kwamba jinsi ulivyo ndani yetu. Lakini hapa ameongeza ndani yetu akina nani? Anasema tuaminio. Manake nini? Manake hii nguvu itendayo kazi, itendayo mambo ya ajabu mno kuliko jinsi tunavyowaza, ni inakaa ndani ya watu waaminio. No. Sasa Paulo anasema kwamba anataka tujue ubora, unaona, ubora wa ukuu wa uweza. Yaani huu uweza ulioko ndani yetu ni uweza ambao una ubora katika utendaji wake. Yaani katika utendaji wake kazi unatenda kazi yenye ubora, yenye viwango. Unaona? Yenye viwango. Ndio Paulo anasema kwamba anataka tujue jinsi ukuu, uweza, ukubwa wa ule uwezo tulionao ndani yetu sisi tuaminio, ambao una ubora katika utendaji kazi wake. Yaani hautendi vitu vya ovyo ovyo, hautendi vitu katika vilivyo chini ya viwango, bali unatenda vitu ambavyo vina ubora. Unajua, unapozungumzia ubora, unazungumzia kitu kilicho imara, unazungumzia kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kina kiwango. Kama tukizungumzia kitu, tunazungumzia matirio yake yana viwango, jinsi kilivyotengenezwa, kimetengenezwa katika ubora, kwa kuzingatia ubora wote na uthabiti. Unaona, kwa maana hiyo hatuwezi kuipima nguvu ya Mungu katika hali hiyo, lakini yenyewe ina ubora na ubora wake ni mkuu kuliko ubora mwingine wowote. Unaona? Hiyo nguvu ya namna hiyo ndiyo ambayo iko ndani yetu. Ni kwamba ndani yetu tuna nguvu ambayo ina ubora katika utendaji wake. Tuna nguvu iliyo kubwa ambayo inaweza kutenda mambo ya ajabu mno kuliko hata jinsi ambavyo tunafikiria au jinsi ambavyo tunatizama mambo, jinsi ambavyo tulivyozoea, jinsi ambavyo akili zetu zilipoishia. Maanake ni kwamba yenyewe inatenda vitu vikubwa, vitu vilivyo ambavyo akili za kibinadamu ni ngumu sana kuelewa. Na ndio maana mambo ya Mungu katika kuyasoma na katika kuyaona akili za kibinadamu hazikubali. No, kwa sababu mwenye nguvu akili zake ziko juu sana kuliko akili za kwetu. Umeona? Umeona? Sasa nafikiri utakuwa unanielewa. Sasa nguvu hiyo ndio ambayo tunaizungumzia. Tunazungumzia uweza wa Mungu ulioko ndani ya mtu ambao chanzo chake ni Mungu. Umenielewa? Ni Mungu muumba mbingu na nchi.
Huyu Mungu muumba mbingu na nchi ndiye ambaye aliye na uweza na uweza wenye ukuu, uweza wenye ubora katika utendaji wake, uweza ambao unaweza kutenda mambo ya ajabu mno kuliko mambo yote tuyawazayo au tuyaombayo. Hakuna Mungu mwingine ambaye ana uweza wa namna hiyo usipokuwa ni Mungu tu. Maanake tunapozungumzia nguvu ya Mungu ndani ya mtu, tunazungumzia uweza wa Mungu ndani ya mtu ambao chanzo chake ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Umenielewa? Ambao chanzo chake ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Unaona? Maanake sio Mungu mwingine, sio uweza wa kijini, sio uweza wa mizimu, sio uweza wa mashetani. Maanake mashetani, majini, sijui nini, kitu chochote ambacho wewe unajua kwamba hivi kinakupa uweza, hakuna ambacho kinafikia uweza wa Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu ambaye amekuumba wewe mtu. Umeona? Yeye ana nguvu ya kipekee, ana nguvu ya ajabu, ana uweza ambao haupatikani kwa mwingine yule, na ndio maana akaitwa Mungu wa miungu, ndio maana akaitwa Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, na ndio maana akaitwa Mungu mwenye nguvu. No, maanake uweza huu sasa ulioko ndani yetu, chanzo chake ni Mungu mwenyewe ndani yetu. Unaweza ukajiuliza, Mungu yuko mbinguni, inakuwaje sasa huyu Mungu tena aweko ndani yangu na hizo nguvu zitokee ndani yangu? Sikiliza, maandiko yanasema hivi, anasema Zaburi 62 mstari wa 11, anasema mara moja amenena Mungu, mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Manake nguvu zina Mungu, haziko kwa mwingine tena. Hizi nguvu ambazo zinatenda katika hali ya ubora, zinatenda katika hali ya ukuu, zilizokuu mno, zina Mungu peke yake. Lakini angalia, Yohana anasema hivi, Yohana sura ya 14 mstari wa 23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Tayari maandiko yanatuweka wazi kwamba katika kipindi hiki makao ya Mungu ni ndani ya mtu. Makao ya Mungu ni ndani ya mtu. Maanake yameweka wazi kabisa kwamba mtu akishika amri zake na kumpenda ni huyu amwaminie. Unaona? Anasema kila yule anayemwamini anashika amri zake na kumpenda. Kwa maana hiyo yeyote atakayeshika amri zake na kumpenda, anasema yeye na Baba atampenda na yeye na Baba watafanya makao kwake. Maanake ni watakuja ndani yake. Kivipi? Angalia Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Manake sisi ni hekalu la Mungu. Unaona, anasema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Mungu mwenyewe alishasema nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na watu na watakuwa watu wangu. Unaona, manake sisi ni hekalu la Mungu. Umeelewa? Sisi ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Sisi ni makao ya Mungu. Katika kipindi cha Agano Jipya, Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo ni makosa sana kumtafuta Mungu mbinguni. Tunamtafuta Mungu ndani yetu. Unaona? Shuka shuka, Bwana shuka shuka, shuka shuka. Ukiomba shuka shuka, manake hayuko ndani yako. Lakini kama yuko ndani yako, ashuke aende wapi? Unaona? Huku ni kutokufahamu. Lakini ukifahamu na kujitambua, utajua kabisa kwamba Mungu yuko ndani yetu. Hahitajiki kushuka kwenda wapi. Mungu yuko ndani yetu na anatembea na sisi katikati yetu. Amesema kabisa kwamba atakuweko katikati yetu. Anasema sisi tutakuwa wa kwake, watu wake, kwa sababu yeye yuko ndani yetu na yeye atakuwa Mungu wetu. Sisi ni makao ya Mungu. Maanake Mungu anakaa ndani yetu. Umenielewa? Umenielewa vyema? Lakini angalia, anasema katika ile Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 24 anasema hivi, na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Manake ni anakaa ndani yetu kwa sababu ametushirikisha Roho wake. Roho wake ndiyo yeye Mungu. Mungu ndiyo Roho. Mungu ndiyo Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. Kumbuka, Mungu ni mmoja katika utatu. Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Manake Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu ni Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ni Mungu, Mungu ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu. Tumeshirikishwa Roho wake, manake anakaa ndani yetu. Sasa zile nguvu ambazo ziko katika, zina ubora katika utendaji wake, zile nguvu ambazo zinatenda mambo ya ajabu mno kuliko jinsi ambavyo tunafikiria na kuwaza, zile nguvu zilizo kuu zisizoshindwa na jambo lolote, hizo nguvu zinatoka ndani yetu ambazo zinaachiliwa na Mungu aliyeko ndani yetu. Umenipata? Manake chanzo chake ni Mungu, muumba mbingu na nchi. Hizo ndizo nguvu ambazo ziko ndani ya mwana wa Mungu, ndizo nguvu ambazo ziko ndani ya waaminio, ndizo nguvu zilizoko ndani ya watu waaminio. Si kila mtu ana nguvu za Mungu. Umenielewa? Nitakuelekeza vizuri. Si kila mtu ana nguvu za Mungu. Amen. Sasa nafikiri utakuwa unanipata. Utakuwa unapata kitu sasa, unaanza kuelewa. Tunajenga msingi alafu tutazidi kuendelea mbele. Utazijua tu ni nguvu gani ulizonazo, zinatenda vipi, nini na nini na vitu kama hivyo. Wala usihofu sana. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Mungu anajulikana kuwa ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza. Mungu aliye Mungu wa miungu, Mungu ambaye ni Bwana wa yote, aliye juu kuliko vitu vyote. Vinavyomfanya ajulikane hivyo ni ile hali ambayo alionayo, ni ile hali ya nguvu, ni ile hali ya mamlaka alionayo, yani mamlaka katika hali ya kutawala, yani jinsi anavyotawala na kumiliki, ile mamlaka ya kutawala na kumiliki, kwamba vitu vyote viko chini yake, vitu vyote vimefanyika kwa yeye, bila yeye hakuna kilichofanyika, kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, hakuna falme nyingine inayomzidi, kwamba yeye ameketi juu sana kuliko kitu chochote kile. Sultani na falme na mamlaka nyingine zote ziko chini yake, kwamba yeye ni kila kitu, ambaye akisema kitu kinakuwa, hakuna kinachopingana naye, na kwamba hakuna kitu kingine chochote ambacho kinamshinda. Vyote kwake yeye vinawezekana, hakuna lililo gumu kwake, mambo yote kwake yanawezekana. Hizo hali ndizo ambazo zinamfanya Mungu aonekane kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Lakini pia ule uweza wa kufanya vitu, uweza wa kufanya mambo, uweza wa kudhihirisha vitu. Unaona, hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kudhihirisha katika viwango ambavyo Mungu anavidhihirisha. Yako mashetani, yako majini, nini yanaweza kukufanyia mazingaombwe na kukufanyia vitu na kuibua vitu, unaona, lakini Mungu ndiye baba lao. Umeelewa? Mungu ndio kila kitu. Yaani Mungu anafanya zaidi ya jinsi wao wanavyoweza. Na wao wanalijua hilo. Tena wakisikia wanatetemeka na kuogopa, maana wanamjua kwamba yeye ni ana nguvu kuliko wao. Umeelewa? Wanamjua kwamba yeye ana nguvu na uweza na mamlaka kuliko wao. Ndio maana wao kwake yeye Mungu ni wadogo, wanakuwa wadogo. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vyote ndivyo ambavyo vinamfanya Mungu kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Mjumuisho wa hivyo vyote ndizo nguvu za Mungu. Lakini pia Mungu anajulikana kuwa ni mwenye Mungu kwa sababu ya utukufu uliomfunika, utukufu alionao. Ametukuka, lakini vitu vyote vinavyomzunguka, vitu vyote vinavyomzingira, malaika, sijui viumbe, sijui nini, hali alizonazo, yani kila kitu kinachomzunguka, ule utukufu, unaona, ule utukufu alionao ndio huo ambao unamfanya kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Kwa maana hiyo Mungu anajulikana kuwa ni Mungu mwenye nguvu kwa sababu ya uweza, mambo ambayo anaweza kutenda, lakini pia kwa sababu ya mamlaka alionayo, umiliki, utawala alionao, jinsi ambavyo anaweza, jinsi alivyo juu sana, jinsi alivyo mkuu sana, lakini pia utukufu, mazingira na vitu alivyonavyo, majeshi, malaika, si nini, yani vitu alivyonavyo, ile hali ya utukufu, jinsi alivyo mkuu. Anasema kwamba duniani ni mahali pake pa miguu. Umeona? Lakini sikiliza, vyote hivyo sasa vikijumuishwa vyote ndizo ambazo ni nguvu ya Mungu. Sasa vyote hivyo, uweza wote huo, mamlaka yote hiyo, utukufu wote huo ndio uko ndani yako. Ndio maana tunasema nguvu ya Mungu ndani ya mtu.
Na uko ndani yako, kwa sababu yeye alivyo navyo, yeye jinsi alivyo ndivyo alivyo ndani yako pasipo kupungua. Hayuko nusunusu, yuko katika hali ya ukamilifu, kwa sababu yeye ni mkamilifu katika vyote. Maana yake ni kwamba vyote vile vilivyoko ndani alivyo navyo ndivyo vilivyoko ndani yako, na ndizo hizo nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri utaanza kupata picha sasa kwamba ni nguvu iliyo kubwa kiasi gani, ambapo anazungumzia yenye ubora katika utendaji, iliyo kuu, anaosema inatenda mambo ya ajabu mno, jinsi anavyozungumza hivi. Sasa utaanza kupata picha kwa kidogo. Hatuwezi tukazungumzia ukuu na uweza wa Mungu kwa maneno tu alafu tukafikisha jinsi ilivyo. No, kwa sababu ni mkuu mno, ambapo kwa mazungumzo peke yake hatuwezi kuthibitisha jinsi ulivyo, uweza na ukuu wake. Lakini ninaamini kabisa kwamba utakuwa unaanza kupata idea, utaanza kuwa unapata kitu kwamba jinsi ukuu wa Mungu jinsi ulivyo. Ingawa Mungu amedhihirisha uweza wake, amedhihirisha nguvu zake kwetu kwa namna tofauti tofauti, amezionyesha. Yani kwa kweli amejitahidi kutuonyesha kwamba hivi yeye ni Mungu mwenye nguvu na nguvu iliyopo. Na ndio maana Paulo anasema macho yetu yatiwe nuru ili tujue ubora wa ukuu wa uweza wa Mungu. Maana yake ni kwamba ni mapenzi ya Mungu tuweze kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu, ulioko ndani yetu sisi ambao tunaamini. Ni mapenzi ya Mungu kabisa kwa wewe kujua. Kwa maana hiyo hujakosea kabisa kuanza kufuatilia mfululizo wa haya mazungumzo ya nguvu ya Mungu ndani yetu. Hebu kwa leo tuweze kuishia mazungumzo yetu yaishia hapa. Katika siku ya pili ambayo inafuata, tutaendelea kuzungumza kwa kina ili tuweze kuangalia ni namna gani Mungu basi amedhihirisha nguvu zake, ili tuweze kuelewa zaidi na zaidi, ili tuweze kujua kwamba ndani yetu iko nguvu ya namna gani. Kwa hiyo endelea kufuatilia, usichoke. Umenielewa? Katika kujifunza hakuna kuchoka. Bidii yako ndio ambayo itakusababisha uweze kumjua Mungu, na anasema mjue Mungu ule mema ya nchi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Mungu akubariki sana. Hebu hapo ulipo funga macho niweze kuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mfalme, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwetu. Asante kwa ajili ya mtu huyo ambaye Mungu uliye mtakatifu amefuatilia siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamweka mikononi mwako. Naomba ukazidi kumfunulia na kumfunulia zaidi na zaidi, e Bwana. Zidi kumfundisha zaidi na zaidi, e Mungu uliyetukuka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kalithibitishe fundisho hili katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo, yeyote atakayeamini katika nguvu zako na uweza wako, e Bwana Mungu wa majeshi, jidhihirishe kama jinsi ulivyosema kwamba hivi wewe na Baba mtajidhihirisha kwetu mtakapokuja kwetu. Kajidhihirishe wewe na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama neno lako linavyosema, kila mwenye kiu na aje kwako anywe maji. Mungu uliye mtakatifu, Yehova uliye mfalme, mwenye kiu ya kujazwa nguvu zako, Mungu uliye mtakatifu, naomba ukamjaze Bwana, mjaze na huyo anayefuatilia na mwingine tena atakayefuatilia, na yule ambaye Bwana atafundishwa na huyo anayefuatilia. Kawajaze nguvu zako Bwana, na zikadhihirike katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili wakafanikiwe katika mambo yao yote, kama jinsi neno lako linavyosema kwamba unataka tufanikiwe katika mambo yetu yote kama roho zetu zifanikiwavyo. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi, kwa nguvu na uweza wako Mungu uliye mtakatifu, ukawafanikishe Bwana. Ninasie Bwana, neema yako iliyo kuu, neema yao ile iwaokoayo wanadamu ikawe nyingi kwa juu yao Bwana, ikawafunike pamoja na huyo anayefuatilia katika jina la Yesu Kristo, ikawawezeshe kuvuka katika misimu hii tulionayo Bwana, katika maisha yetu. Mungu uliye mtakatifu, ukawavushe pasipo kukosea wewe, neema yako ikawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Palipo penye udhaifu, neema yako ikawasaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye mtakatifu, ninamleta na huyu ambaye Bwana anataka uponyaji wako, lakini wewe hakutaki, Mungu uliye mtakatifu. Yaani huyu ambaye bado hajakuamini wewe, Mungu uliye mfalme, ninamleta kwako. Ninaomba Bwana ukamuite kwako, maana unasema kwamba yeyote haji kwako isipokuwa ameitwa nawe, na